Ni kama hapa nilipo hapa, huku kuna watu wanamtafuta Pastor Gwajima. Sasa mama mmoja ana kikapu akaanza kumshusha hapa. Huyu nafikiri ukishushwa kwenye kikapu hapo utatembea? Unapenya pale. Yaani hebu jaribu kuwaza mtumishi wa Bwana anapenya pale kwenye ukuta. Herode anamtafuta kumuua Yesu. Yesu akakimbia, akaenda kujificha Misri. Bwana Yesu, mbona umejificha? Ni wakati wa kujificha. Angekujibu ni saa ya kujificha. Haitoshi. Kuna wakati Mtume Paulo anatafuta na watu tu. Yuko ghorofa ya tatu, watu wamejaa mlangoni wanasema yuko wapi Mtume Paulo? Akaweka kwenye kikapu gorofani Mtume Paulo. Alipodondoka chini, unafikiri alitembea? Hawezi kutembea Mtume Paulo. Watu wanatafuta wamuue, ikabidi kikapu. Ni kama hapa nilipo hapa, huku kuna watu wanamtafuta Pastor Gwajima. Sasa mama mmoja ana kikapu akaanza kumshusha hapa. Huyu nafikiri ukishushwa kwenye kikapu hapo utatembea? Unapenya pale. Yaani hebu jaribu kuwaza mtumishi wa Bwana anapenya pale kwenye ukuta. Mbio, aliyeandika nusu ya Biblia, ameandika Warumi, ameandika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, ameandika Wagalatia, ameandika Waefeso, ameandika nusu ya Biblia, anatimka mbio. Kimbia kwa nini? Ni wakati wa kukimbia. Ni Roho Mtakatifu anamtia nguvu mtu kukimbia. Mungu anachofanya wakati ule ni kukupa nguvu ya kukimbia, kwamba you run, it's time to run. Yote yale ni ya rohoni. Alafu siku nyingine Yesu akaona, siku moja Yesu akambeba, wanataka kumsukuma wamtupe kwenye ukuta. Walipokuwa wanataka kumtupa kwenye ukuta, Biblia inasema Yesu akasema wacha nionyeshe kidogo. Akapita katikati yao, akapita katikati yao hapo, pita katikati yao, akapita katikati yao. Hebu sema anapita katikati yao. Kwa nini? Ni saa yake. Siku nyingine Yesu akaingia hekaluni, akawakuta jamaa wanauza njiwa. Hebu jaribu kuwaza, humu kuna matenga ya njiwa. Wanauza njiwa na wanauza kondoo na mbuzi. Alafu Biblia inasema wamefanya nyumba kuwa bureau de change. Wengine wanabadilisha hela hapa, badilisha 50 50 50, ng'ombe ng'ombe ng'ombe, punda punda punda, nguruwe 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 hapa, hekaluni. Yesu akasema hapa Bwana nipige watu. Ni eneo peke yake mahali ambapo Yesu aitembeza mkongoto, sio wa kiroho. Kikoto, akachukua kikoto. Kikoto ni kamba imefungwa kalungu kule mbele. Ni kamba lakini kule mbele ina kalungu, inaitwa kikoto. Anamfuata mtu mmoja muuza njiwa, kimoja tu ameshaondoka. Lakini eti huwezi kusema mwana wa Mungu anawapigaje? Ni saa ya kuwapiga. Anambandika mmoja muuza njiwa, anakimbia anaziacha njiwa. Alafu Yesu anazifungulia njiwa, ondokeni. Anamfuata mmoja money changer, te, te, te. Mwana wa Mungu anachakaza, anatembeza kipigo. Ungekuwa leo ungewaza kwamba sasa jamaa mbona hawakumjibu? Kwamba akafika kwa jamaa moja aliuza njiwa, likasema Bwana tuzipange Bwana. Saa ya kuwapiga, Mungu akiamua wapige, Mungu anawafanya wasinyae, wananyauka kabisa, maana ni saa yao ya kupigwa. Kuna upako maalum wa kuamua wanyauke. Ninawaamuru wanyauke kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaamuru wanyauke kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema nyauka kwa jina la Yesu. Sema nyauka. Kuna wakati wa kupiga ukiwa kwenye maombi na kuna wakati unatoka. Hii ni saa ya Bwana, wala hakuna mwanadamu atakayeweza kuzuia. Naomba upige makelele useme amen. Sema